Mtazamaji wa Nyuki Media, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media. Jana usiku ilitokea story fulani kubwa sana na niliweka hapa, unaweza kucheki na story za jana ama story zilizopita hapa, unaweza kukutana nayo story ya Harmorapa kukamatwa na inayosemekana kwamba ni jamaa ambaye amezaa na AmberLulu pamoja na ndugu na jamaa na marafiki wa AmberLulu ambao wakamteka kama kumteka hivi na kumlazimisha kukanusha ishu ambayo amekuwa akiandika sana kupitia Instagram account yake kwamba mtoto wa AmberLulu ni mtoto wake, yani AmberLulu amezaa huyo mtoto pamoja naye Harmorapa. Sasa hiyo story iko hapa. Sasa Harmorapa inavyoonekana ni kama jana pia alipata nafasi baada ya kuachiwa na hao jamaa, alipata nafasi ya kuzungumza, na hii ndio video yake ambayo inazunguka sana hivi sasa.
Yeah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa amani na rehema, na nimefika nyumbani, ila kwa tukio la leo la udhalilishaji ambayo limenikuta mimi, yani linaumiza sana kiujumla, nashindwa kuelezea kwa ukubwa, lakini kabisa nilikuwa nimetoka zangu nyumbani na mkali wenu, tukaenda kwa bosi Akida ofisini, kwa sababu nilikuwa na mipango. Bosi akataka ku hela ya kushuti video, akawa amenipa milioni 5 kwa ajili ya video na audio. Ikawa waandishi wa habari wengi wakawa wananitafuta, nikaambia njoni ofisini, wakiwemo Bongo Trending, Mchaga Ujio, akawa amefika hadi ofisini, nikamwambia njoo ofisini, akaja tukafanya naye interview, ila baada ya muda akawa amenicheki akaniambia njoo Sinza Mori. Mimi nikamwambia kwa nini usije hapa Mwenge ofisini? Akaa ameng'ang'ania, yani akawa anang'ang'ania, nikaa sijui, lakini mwisho wa siku ndio hayo yaliyotokea. Kumbe ilikuwa tayari ashapanga mipango ya kutaka mimi labda ya kutaka kunidhalilisha kiujumla. Baada hapo kweli nikatoka na bosi Akida na mkali wenu na wengine, tukaonana, wakaniacha pale kwa sababu alikuwa na safari nyingine, ili baada hapo wanipitie. Baada ya kwanza interview tu dakika 5 nyingi, katikati ya interview namuona nani, Boshen akiwa na wenzake. Alipofika tu moja kwa moja wakaanza kunitisha, walivyonitisha wakaanza kuninyanyasa, yani kunitishia, kuninyanyasa, kunipiga na nini. Tukaa hivyo mpaka ni ikawa ni ngumu sana, kwa sababu ile kuingia kwenye gari wakawa lazimisha niingie kwenye gari yao. Mwisho wa siku anitishia sana masilaha na nini, so kiukweli ikanibidi tu niingie kwenye gari, lakini nikiwa sielewi kiukweli, yani nashindwa hata kuongea kwa sababu jinsi walivyonidhalilisha na kunipiga mpaka hatua hii, yani bado wamenidhalilisha sana kiukweli, na pia na mengi sana ya kuwazungumza, ya kuzungumzia, ila naomba ndugu waandishi wa habari, kesho saa 3 asubuhi tukutane Kebis, na mengi sana ya kuzungumza kwa sasa hivi na nashindwa kuongea, yani nashindwa kuzungumza yote kwa sababu yani bado na maumivu, bado akili pia iko sawa, na mimi pia na akili timamu naongea kabisa, mtoto ni wa kwangu, sio chizi mimi, sije kuumwa hata malaria kwamba nikaa chizi kwamba nachokiongea sikijui. Sasa kutokana na hivyo, naomba kesho saa 3 ndugu waandishi wa habari tukutane Kebis Hoteli ili niweze kuzungumza zaidi au niweze kuzungumza mengi ambayo yametokea kwa siku ya leo kwa kitendo cha bwana AmberBoshen na AmberLulu na wenzeo kunidhalilisha yani.
Harmorapa bado anasisitiza kwamba huyo mtoto ni wa kwake, yani mtoto ambaye AmberLulu amemzaa hivi karibuni ni mtoto wake, na of course amepanga kuzungumza na waandishi wa habari asubuhi ya hii leo, na tutegemee kwa hiyo mwendelezo wa story hii kutoka kwa Harmorapa. Na amesema kwamba ana mambo mengi sana ama ana vitu vingi sana vya kusema, na anasisitiza, anasema kwamba yeye sio chizi, hawezi kukurupuka na kuanza kudai mtoto ambaye sio wa kwake. Hapa hapa kupitia Nyuki Media we stick, kwa sababu nitakuja na story zaidi kuhusiana na hii issue ya Harmorapa.